Wakati mwingine ama mwanzoni, wapenzi wawili wakianza safari yao ya mapenzi ama ya uchumba ama ya ndoa, wanakuwa na ahadi mingi sana za kuahidiana ya kwamba toka leo nimekupenda na nitakupenda mpaka pale utakapozikwa, ya kwamba nimekupenda na hata dunia hii nakupenda, na pia tukifika mbinguni bado wewe ni wangu. Wanaapa ya kwamba hakuna yeyote ambaye atakuja kwa ajili avunje uhusiano wetu. Wanaapa ya kwamba adui yako pia atakuwa ni adui yangu, naomba adui yangu pia kuwe adui yako. Wanaapa ya kwamba kwa kila tunachokifanya nitakuomba ya kwamba twende pamoja na wewe, tufanye na wewe, nitakupa mawaidha, utanipa mawaidha, ili tuamuke na plani mpya ya project mpya ya mapenzi yetu, angalau yaonekane tofauti na ya wale wasilishi wetu. Wanaamini kabisa hakuna adui ambaye atakuja awatenganishe. Wanafanya vitu tofauti kwa ajili ya kulinda ndoa yao, ikiwemo ni kuvalishana pete, kwamba pete hii inakuvisha kama sahihi tosha, thibiti tosha kwamba mimi nakupenda na nitakupenda milele. Tumeingia jela moja ya mapenzi, tutatoka kifo ikitutenganisha. Wengine wanakata damu, wanalamba kwamba hii ni alama ya kuonyesha kwamba tutakuwa pamoja mpaka pale kifo itakapokuja kututenganisha. Lakini kumbe wakati mwingine adui yao ako mahali tu pembeni, anawaona, lake huku ni kucheka tu, naye anatafuta mnyonge ndani yao, unapata anapitia kwake, anakuja kuharibu kila kitu. Unapata mpenzi wako uliyempenda anabadilika, unaanza kujiuliza ahadi zetu tulikuwa nazo ziko wapi sasa? Unaanza kujiuliza hii ndoa ama huu uchumba tulioahidiana tutapelekana mpaka kaburini uko wapi sasa? Unajiuliza hata hatujamaliza miezi 2 tayari umeshaanza kunionyesha ya kwamba hunihitaji. No wonder wakati mwingine huwa tunasema ya kwamba si kila akupendaye ni mpenzi wako. Wakati mwingine anaweza kuwa anakupenda mapenzi ya ndugu na dada, mapenzi kwa sababu wewe ni binadamu mwenzake, lakini wewe ukaona roho yake ilivyo mzuri kwako, ukadhania ni mtu wako, kumbe umechagua the wrong number. Kumbe wakati atakuwa mpenzi wako ama mke wako, hapo ndipo ataanza uadui na wewe. Ama mwingine anakosa kujizuia kwa sababu anakontroliwa sana na maadui zako ambao wanataka kwa kuona machozi yako, lakini hawataki kuona furaha yako. Ndio maana napenda kusema kabla ufanye kitu, mwanzo unafaa kufikiria sana, unafaa kufanya uamuzi mkali, ili unachokifanya, uamuzi unaochukua usikutese leo ama kesho, usikuhangaishe mawazo yako. Nitasemaje? Na mimi sina la kusema. Ni wako I s m Media, mimi ni Isaiah, nimeenda. Asante.